Zikisalia siku 159 pekee kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa, makamishna wa IEBC ambao wamekuwa afisini kwa muda wa siku 41 pekee wamekuwa wakikabiliana na tuhuma kuwa hawako tayari kuandaa kinyang'anyiro hicho. Chebukati akipuuzilia mbali madai hayo.
So when we stand out there and make utterances which inflame the Kenyan people, I tell people IEBC is not ready, we shall not have elections. What are you telling people as a politician? Are you telling them not to come out and vote? And yet you want votes yourself. So what are you saying? Come August 8th this year, IEBC is going to deliver the election.
Suala kuu hasa kutoka kwa upande wa upinzani limekuwa shauku iwapo IEBC itaweza kusafisha sajili ya wapiga kura. IEBC ikinuia kununua mfumo wa kiteknolojia ambao utatumika kuthibitisha sajili ya wapiga kura kupitia ununuzi wa moja kwa moja au kualika watoa huduma wachache na kumchagua mmoja kutoa huduma hiyo.
The law says we must do technological procurement. That has to be done. So that's what we are going to procure, either through direct procurement or through the restricted tendering.
Wakati huo huo, ili kuhakikisha maafisa wa IEBC hawatumiwi na wanasiasa au hata umma kuhujumu shughuli ya uchaguzi, angalau maafisa 307 watahamishwa kutoka vituo vyao. Maafisa hao wakiwa washirikishi 290 wa IEBC katika maeneo bunge na washirikishi 17 wa kimaeneo. Wakati huo huo, Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet, ambaye pia alizungumza katika hafla hiyo, amewaonya Wakenya na hata viongozi wanaoeneza chuki na kuchochea vita hasa katika msimu huu wa siasa.
Ofisi ya DPP na CJ mwenyewe ametuambia wataharakisha. So ukifanya hate speech, jue jela iko karibu sana, iko karibu sana, itakuwa karibu sana.
Ni kutokana na mashindano yanayotarajiwa katika kinyang'anyiro cha mwaka huu ambapo makundi kama NCCK yameanza kuandaa mazungumzo kutafuta mbinu za kukabiliana na matukio yoyote ya kisiasa, huku vyombo vya usalama pamoja na IEBC wakisema wako tayari kukabiliana na matukio yoyote yale. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Limuru, kaunti ya Kiambu.